Lazima mtumishi wa Mungu, ili kwamba madhabahu nene kwako kwa njia nyingine, hapa ni utoe zaka baada ya kuacha hivi miungu miungu. Maana hiyo chuki, hasira, masengenyo ikiwa ndani yako itakublock kabisa hata kumtolea Mungu. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Unatoa zaka kamili mbele za Bwana. Maana Mungu haangalie tu mimi nimeacha usherati, msherati tena, nimeacha kuchuki, saa hii mimi Bwana amenikomboa, nimepata ukombozi, na bado haujafika mahali pa kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sheria iliyo kubwa, kumtolea Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo nataka uzingatie mambo haya ili kwamba madhabahu ya Mungu ikubali. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya. Sheria ya madhabahu iliyo kubwa ni hiyo, kutoa dhabihu, fungu la 10 na sadaka. Ndio maana inafika mahali unadhoofika bila wewe kujua. Inafika kuna mbaba ako nchi fulani, ninamwombea, alikuwa anataka kazi na kampuni kubwa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo kampuni nilikuwa namwambia kwamba hiyo kuichunga naondokee dhambi, kuichunga lazima utoe zaka. Wasikia wewe? Sasa yeye alifika akawa mwaminifu. Jana alinitumia barua ya kuwa recommended na Mwafrika. Na hiyo kampuni ya wazungu tu ndio wanafanya kazi hapo. Pigie Bwana makofi mazuri. Kuna dhambi ambayo, maana hakuna dhambi ndogo na wala hakuna kadhambi hivi. Zote nimekupelea nikakueleza, kamiungu, hasira, usherati, chuki, masengenyo, takataka zote zitakapoondoka kwako, endelea sasa kumtolea Bwana. Utaona simu, utaona Mungu akikupigania. Haitafika mahali Mungu akuaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali hata sisi watumishi wa Mungu inakuwa kila siku unafuata moto, unasema toa, toa na wataki kutoa. Na ukiangalia hata huyo mwenyewe pia bado au katika misingi hiyo ya kusengenya, usherati, nini, dada njoo kwangu kesho. Kifika hapo si ya Mungu ni haya. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Ninakufundisha kitu ambacho kitakutoa mahali na itakupeleka mahali. Sema amen. Sema amen. Ndiyo ile madhabahu inene kwako na inawiri na kukunawirisha, lazima ukatoe zaka na sadaka kwa madhabahu hii. Sema amen. Madhabahu hii imetunzwa na malaika. Madhabahu hii Yesu mwenyewe ako mahali hapa. Inafika mahali watu wamedhoofika katika nyumba ya Bwana, ni kwa sababu hawaambii ukweli. Leo nimesimama tuongee ukweli wa Mungu ya kwamba kila shuki, ukiwa na shuki ni kamiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukienda kuna chanjo cha cha cha, damu inamwagika. Unapakwa dawa mbaya, haujajua dawa gani, wambao unatibiwa kumbe unaongezwa roho. Amen. Madhabahu tutavunja kila uchao. Madhabahu tutavunja kila uchao, na utaona ni kana kwamba haifanyiki. Ni kwa sababu bado kuna miungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana, na hata ndani yangu. Amen. Labani akamfuatilia Yakobo, anasema Yakobo, mmechukua kamiungu kangu. Sasa Yakobo alikuwa ameokoka, huyo bibi ya Yakobo alikuwa ameokoka, haka kaungu alikuwa anakachukulia nini? The same spirit ambayo inatembea katika nyumba za Bwana. Sema shetani ashindwe. Sijakemea mtu, nafundisha mtu. Sema amen. Sema amen. Itakunawarisha hii madhabahu na utanona na utakuwa vizuri. Haleluya. Njoo ili madhabahu inene kwako na maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaka. Usikubali shetani wakukoroga ukose kufuata yaliyo. Maana haya yamefuatana mpaka mwisho. Ikifika mahali unang'ang'ana, ukiwa nyumbani unang'ang'ana, ukiwa kazi unang'ang'ana, na ukisema pale bado unasema Yesu ni Bwana, unamngoja Bwana, utachoka kumngoja Bwana. Haya maneno ambayo nakwambia yaondokee, ili ukaijenga madhabahu moja ndani yako, utauona ushindi wa Bwana. Sema amen. Pigie Bwana makofi kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikie kisa. Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 25. Nisomee hapo ndugu yangu.
Inasema hivi, mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu.
Soma vizuri. Nimekuambia Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa pili mstari wa 25.
Mtu mmoja akimkosea mwenzake Mungu atamhukumu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuendelee.
Lakini mtu akimkosea Bwana ni nani atakayemtetea?
Pigie Bwana makofi mazuri kwanza. Rudia hiyo kwa sauti.
Mtu mmoja akimkosea mwenzake Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosea Bwana ni nani atakayemtetea?
Mungu atakaye mtu atakaye mukosea Bwana atapata wapi msaada?
Kosea Bwana.
Atasaidika wapi?
Lakini hakuna wa kukusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Tosha, tosha, umeenda mbali. Ilikuwa ni mstari mmoja tu peke yake. Urudie tena. 25 peke yake.
Mtu mmoja akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu. Lakini mtu akimkosea Bwana ni nani atakayemtetea?
Mwasikia hayo maneno wapendwa? Wewe ulikuwa unamkosea Mungu na yeye angeweza kutetea, ndio unamkosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa kiumbe kipya, ya kale yameisha. Sasa jifundishe kutembea na yale mapya, maana ya kale yameenda. Simama katika mapya, isifike mahali pa kumkoroga na kumkasirisha Mungu, maana unaweza kasirishwa na ukamsamehe mtu, lakini ikifika mahali Mungu akikukataa, ni nani atakayekusaidia? Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu. Amen. Naongea juu ya CEO, general manager na managers. Kesi ikienda kwa CEO hakuna mtu atakusaidia. CEO atakwambia huyo aende, na huwezi kufika mahali kumtetea. Ukimtetea uenda wewe, utakubali kuachishwa kazi wewe? Si utamwambia enda peke yako, si ndio? Mambo ni hayo. Sema shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Unapisha njia mwenyewe. Haya siyawezi mimi hayo. Kwa hivyo isifike mahali wewe kumkosea Mungu. Tumekuwa tukimkosea Mungu, lazima ukweli utaongelewa. Imekuwa ukimkosea Mungu, wakati umefika Mungu ni wa rehema. Utakapotubu na kujitoa mahali pazuri na kusimama katika madhabahu kiungo iliyo sawa, hata haina haja uombe zaidi, utaomba tu neno moja na ifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia usisahau kwamba kwa kila jambo liko na wakati na majira yake. Amen. Sema ikafika mahali, mbona chelewa mimi? Nafanya kila kitu, nafanya kila kitu, nyumba sipati. Hapana, fanya hivyo, tengeneza na Bwana, halafu mngojee Bwana. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Lazima maneno haya yatakusaidia. Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo watoto wa Eli wakakataliwa na madhabahu hadi kufa. Watoto wa Eli. Haleluya. Haleluya. Mama Eugene, Bwana Yesu asifiwe. Uko salama? Nyosha mkono juu mbinguni. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Eli walileta shida kweli kweli, wanafanya mambo yasiyostahili katika madhabahu. Wakafanya vituko katika madhabahu, wakafanya mambo yasiyostahili katika madhabahu. Mungu akakasirika. Walingojea mpaka Eli alikuwa amezeeka, na akawaonya na akawaambia kabisa. Akawaambia, wanangu mnaofanya si vizuri. Nitasimama nafasi ya Eli na nitangaze juu ya kanisa ya kwamba ni vizuri ukaweze kumpendeza Mungu. Isifike mahala kumpendeza mwanadamu, utakuwa chukizo mbele za Bwana. Sema shetani ashindwe. Pigie Bwana makofi kama tuko pamoja. Piga makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Nimekuja na maonyo, madhabahu itakubali. Nimekuja na habari njema, madhabahu yatakubali kuanzia leo utakapozingatia maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuongea lugha nzuri mpaka mtu akakuelewa, lakini inafika mahali Mungu atakosa kuelewa. Mungu atakapokosa kuelewa atakuwa hakuelewi, kitakuwa kimeumana. Sasa mpaka uende huko ukapige magoti umwambie Bwana nisamehe. Haleluya. Dhambi yako Uko nayo haiwezi kubebwa na mtu mwingine. Amen. Makosa ukiyafanya haiwezi kwenda kwa mtu mwingine. Ni wewe uambiwe na urekebishe. Umwambie Mungu nisamehe, nitenda vizuri. Ni sindano hiyo. Kama ni sindano, fanya mkono wako hivi. Fanya hivi mkono wako. Nyote mfanye hivi mkono. Nyote. Fanyeni hivi. Kila mtu afanye. Ni sindano hii, na kudunga sindano. Na kudunga sindano. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimekuja kuwaonya wapendwa, usiwahi kuichezea madhabahu ya Mungu wa Israeli. Pigie Bwana makofi mazuri. Madhabahu nilisema kwamba huwa ni mbaya. Madhabahu ili kukubali ni lazima ufuate sheria ya madhabahu. Sema amen. Ni lazima uifuate sheria ya nani? Ya madhabahu, ambao ni Mungu mwenyewe anayeshuka kuponya watu wake, kufungua watu wake, kuweka huru watu wake, kuwaponya na kuwatajirisha, kuwanawirisha na kuwapana. Sema amen. Haleluya. Mungu atusaidie. Sema amen. Mungu atusaidie. Sema amen. Leviticus chapter 1 verses 10, chapter 10 verses 1 to 2.
Mambo ya Walawi mstari wa 10:1-2. Na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao akawala, nao moto nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana.
Moto ukawala nao wakafa mbele za nani?
Za Bwana.
Za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikufa mbele za Bwana kwa sababu walianza kuitumia madhabahu ya Mungu vibaya. Nimeanza kuwatanguliza huko nyuma. Madhabahu si mahali pa kuchezea. Amen.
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 Unakuja madhabahuni na huku uchafu umejaa kwa miguu, matope zimejaa kwa miguu, unatembea ukiwa mchafu kuja madhabahuni. Sio mtumishi wa Mungu peke yake. Mungu mwenyewe atasikia vibaya katika roho yake, na ikifika mahali kama hapo huwa kumeharibika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wana wa Haruni wakafanya kinyume cha madhabahu, wote wakaangamizwa. Hivyo ni hatari kuenda kinyume cha madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Makofi, makofi, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuachie hapo, tutaendelea. Inatosha kabisa, tuachie hapo, tutaendelea kesho ama Jumapili inayokuja, ukae nikufundishe haya. Maana haya ni mambo mazuri sana. Mungu akubariki.